Simba Sports Club imewasili salama salimini kabisa pale visiwani Zanzibar, ambapo wanaweka kambi ya takribani siku 3 kuelekea katika mchezo wao wa dabi ama mchezo wa NBC. Pia nazungumzia mchezo dhidi ya Young Africans ambao utakuwa ni siku ya Jumapili kwa saa za Afrika Mashariki, itakuwa ni muda wa saa 11 na nusu, na pasi na shaka ni jeshi la wananchi, ni jeshi hili la nyama ambalo limetimia kwelikweli. Namuona hapa Henock Inonga Baka, lakini pia yupo Kanute Sadio, namuona Clatous Chota Chama, Luis Jose Miquissone, namuona pia Saido Ntibazonkiza na wachezaji wengine wengi, Che Fondoh Malone, Kennedy Juma, namuona pia Salim akiwa hapa, Ayub Lakred golikipa namba 1 huyu wa Simba Sports Club, na golikipa namba 2 ambaye ni Salim, namuona hapa akiwa katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho kinafanya maandalizi kuelekea katika mchezo huo, na ni moja kati ya michezo ambayo ni muhimu kweli kweli kwa upande wa Simba Sports Club. Lakini pasi na shaka huyu ni Fabrice Luamba Ngoma, mchezaji wa zamani wa AS Vita Club ya pale Kongo, lakini pia na Esperance de Tunisia pale Tunisia, amevipiga pia katika klabu ile ya Al Hilal ya pale Sudani Kusini. Of course ni moja kati ya wachezaji ambao wana profile kubwa kweli kweli. Saido Ntibazonkiza ndiye ambaye naweza nikasema ni mchezaji pekee mwenye profile kubwa ndani ya kikosi hiki cha Simba Sports Club, akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambaye amefanya vitu vikubwa, amepiga mwingi kweli kweli, na so far so good. Huyu ni Mohamed Hussein akiwa hapo chini akiendelea na mazoezi ya kuhakikisha tumbo linakaa sawa, tumbo linakaa sawa sawia kabisa, kwa sababu anatambua vyema juu ya mechi hivyo, ugumu wa mechi hiyo ya Jumapili dhidi ya Yanga ni mechi yenye ugumu kiasi gani, na ni mechi ambayo hapana shaka kitu pekee ambacho kinahitajika kwa upande wa Simba Sports Club ni kuhakikisha wanapata pointi tatu muhimu. Ikumbuke kwamba mchezo uliopita ambao ulipigwa pale Benjamin Mkapa ilikuwa ni Septemba 5, Simba Sports Club ilikubali kichapo cha mabao 5-1, dakika 90 zikitamatika wakitoka wakiwa vichwa chini mara baada ya Young Africans kupachika mpira wavuni mara tano na wachezaji tofauti tofauti. So far so good, iki ni kikosi ambacho kiko makini kwelikweli hivi sasa na wanafahamu vema ya kwamba wanakwenda kukutana na timu bora, timu yenye uwezo mkubwa, timu yenye uwezo wa kulisakata kabumbu kwa namna moja ama nyingine. Ni mchezo wa namna gani? Pengine utakuwa ni moja kati ya michezo migumu kuwahi kutokea katika msimu huu kwa upande wa Simba Sports Club, kwani pressure imekuwa ni kubwa sana, pressure kwa viongozi, pressure kwa wachezaji, lakini pia pressure kwa mashabiki wa Simba Sports Club, wengi wakianikiza na wakiweka wazi hisia zao ya kwamba ikitokea Simba Sports Club anapoteza mchezo huo wa Jumapili, basi hakuna kiongozi yoyote ambaye atatoka pale katika lile eneo la VIP, si Murtaza Mangungu wala si Salim Try Again, hakuna ambaye ataruhusiwa kushuka chini. Wanatakiwa wamalizane na wachezaji wao pale pale jukwaani, kiwekwe wanadiriki kusema kwamba kitakuwepo kikao cha dharura cha mashabiki lakini pia na viongozi kuhoji huu mwendelezo wa matokeo mabovu hadi lini na tatizo ni nini hasa, ikiwa mashabiki wanafanya kazi kubwa ya kuisupport timu yao. Mashabiki wamekuwa hawalali usiku na mchana kuhakikisha timu inafanya vizuri. Shida iko wapi? Pengine ni majibu ambayo yanatakiwa yatoka kwa viongozi, yakiwa ni majibu yenye mantiki, majibu ambayo yanaonekana yanatakiwa yawe ni majibu ambayo yana make sense kwa namna moja ama nyingine. Lakini kutokana na maandalizi haya mazuri pengine ambayo Simba Sports Club wanayafanya, chochote kinaweza kutokea ndani ya dakika 90, kwani Yanga iko katika nyakati bora kwelikweli. Young Africans yuko katika nyakati bora, nyakati ambazo wao wanaamua mchezo uchezwe vipi kutokana na ubora wa kikosi walichonacho, lakini pia na commitment ya wachezaji na the way uongozi unavyojitoa kuhakikisha wanasupport timu katika mazingira yote na katika wakati wote. Hii inaonyesha dhahiri shahiri ya kwamba Young Africans iko serious na inahitaji ubingwa huu wa ligi kuu soka Tanzania bara, na pengine mechi hii ya Simba Sports Club ikitokea Young Africans amepata matokeo mazuri, basi itakuwa ni moja kati ya mechi ambayo itaamua mustakabali wa pengine ni nani ambaye.